Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas anasema kwamba Israel inataka kuiharibu Palestina yote. Aliviambia vyombo vya habari vya Kiarabu akieleza zaidi kwamba Netanyahu hataki taifa la Palestina lenye mamlaka kamili. Rais huyo wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas aliiambia Al Arabiya na Al Hadath kwamba Israel inataka kuharibu nchi yao na wao hawawezi kukubaliana na jambo hilo. Netanyahu hataki taifa la Palestina lenye mamlaka kamili, alisema na kuongeza kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amedhamiria kuendeleza mauaji ya kimbari ya watu wa Palestina. Tulitambua Israel tangu mwaka 1988, lakini bado Israel inazuia kuanzishwa kwa taifa letu la Palestina. Sisi tuliwakaribisha wa Israel katika miaka 1948 na tukakubaliana na wao kuishi katika eneo hili na wao wakatambuliwa kama taifa kutokana na ushawishi uliofanywa na Marekani na watu wa Magharibi. Lakini leo tunaonekana sisi ndio wabaya, anasema rais huyo wa mamlaka ya Palestina. Aliendelea kusema kwamba mamlaka ya Palestina iko tayari kuchukua utawala wa Gaza na tuna uwezo kwa hilo. Hatuna pingamizi kwa ushirikiano na Waarabu au wa kimataifa katika kusimamia Gaza. Alisema nchi kadhaa duniani zina nia ya kutambua taifa la Palestina. Nchi 149 zimelitambua taifa la Palestina. Viongozi kadhaa wa nchi wameniambia kuwa wanakusudia kuitambua Palestina. Kauli hizi zilitolewa kabla ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliopangwa kufanyika baadaye mwezi Septemba, ambapo Abbas na maafisa wengine kadhaa wa Palestina walizuiwa kuhudhuria na Marekani. Kabla ya Marekani kufutilia mbali visa hivyo, Abbas alisema kuwa alikuwa anafikiria kutangaza kwa upande mmoja mabadiliko ya mamlaka ya Palestina kuwa nchi. Mabadiliko ya mamlaka ya Palestina. Katika mahojiano ya Jumatatu aliambia Al Arabiya kwamba analenga kwenda Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wanachama kamili wa Palestina. Hata hivyo, juu ya upokonyaji wa silaha za Wapalestina, Abbas alibainisha kuwa alikubaliana na uamuzi wa rais wa Lebanon Joseph Aoun wa kutaka vikosi vya Beiruti kunyang'anywa silaha zozote kutoka kwa kambi za wakimbizi wa Kipalestina. Gazeti la Jerusalem Post hapo awali limeripoti kwamba kuwapokonya silaha makundi ya Wapalestina huko Lebanon kunaweza kufungua njia kwa serikali ya Aoun kuwapokonya silaha Hizbullah. Kuondoa silaha kwenye kambi za Wapalestina ni hatua kuelekea kuilinda Lebanon, Abbas alisema. Nataka uhusiano wa kawaida na Lebanon na ili kudumisha umoja na usalama wake, sitakuwa sababu ya kuvuruga mradi wa taifa la Lebanon. Silaha za Palestina zitasalia kuwa imani na taifa la Lebanon.